Vitamini ya asubuhi.
Sasa Shalom, kabla hujaendelea bana, leo ni siku ya wanawake duniani.
Mm. Naam. Naam.
Ndio.
Sasa leo hapa bana, utaratibu ni tofauti kidogo.
Umebadilika kidogo.
Ah, kumbe.
Unatakiwa ututajie bwana mwanamke wako wa viwango ni nani?
Ni nani?
Mm.
Karibu sana, tunakusikiliza.
Na ana nafasi gani kwako?
Kwako.
Yaani yeye ni nani
Naam.
Ah.
kwako?
Ah, kusema kweli.
Ehe.
Ana hujawahi sema uongo.
Hilo swali, hilo swali ngoja kwanza nitalijibu mwishoni.
Eh.
Kaka, kipindi akiendelea
Mwishoni?
Mwishoni.
inakwambia.
Basi tusiendelee kwa leo.
Basi tuahirishe, uinuke,
Mwisho iwe hapa hapa.
Kwa sababu kuna mtu mmempa nafasi ajiandae.
uinuke.
Ndio.
EDTZ pale mmempa nafasi ajiandae.
Bado
Unajua kwa nini tumempa huyu ajiandae? Wewe unajua.
Yaani tuna sababu za msingi.
Wewe unajua. Yaani wewe na huyu hamli gani?
Tuna sababu za msingi tofauti.
Wewe unajua. Wewe mtu mzima.
Utu uzima saizi.
Mabibi na mabwana.
Ndio, huyu ni Shalom Shalom.
Ngoja kwanza.
Na sasa anakwenda kumtaja kwenu.
Subia kwanza.
Mwanamke wake wa viwango.
Aya bwana.
Naye si mwingine.
Kiukweli wapo wengi. Kiukweli wapo wengi.
Sasa leo tutajie tu mmoja.
Mmoja tu.
Yeah, dada yangu pia ni mwanamke wa viwango.
Anaitwa nani?
Bina ni mchonganishi.
Jina, tutajie jina.
Anaitwa nani?
Dada yangu.
Wa viwango.
Dada yangu anaitwa Sharon bwana.
Shalom.
Sharon.
Wewe ni
Yeah.
Kama hivi.
Shalom, yeye ni Sharon.
Ni Sharon.
Okay.
Lakini bana bado hatujaridhika kusema ukweli.
Lakini si vizuri.
Hapana.
Wewe si mtu wa siasa.
Tunajua bwana Shalom wewe
Kama kutuletea siasa hapa rafiki yangu.
Mimi sio mtu wa siasa. Wewe umemtaja?
Tumemtahadharisha.
Ndicho nilichofanya mapema.
Umemtaja? Hebu rudia kwanza kumtaja.
Sasa tunaanza tena kurudi.
Naye alileta ugumu wa mambo, mwisho wa siku tulivyomweka katikati hapa akakubali.
Pale alitaja.
Alitaja.
Alitaja kabisa.
Alitaja.
Kweupe kabisa.
Kweupe tena bila
Na rekodi zipo.
Kaka, hapa hakuna ambaye hajataja.
Basi
Bado wewe tunakusikiliza.
Na wewe umetaja kaka?
Mkubwa tena huyo.
Waulize ndugu zangu hao.
Ulikuwa mfano wetu.
Basi inabidi mimi bado najifunza kupitia kwenu.
Ndio.
Basi umeshajifunza, taja sasa. Ajie.
Okay.
Siwezi nikaficha kwa sababu mimi ni mtu mzima.
Ndio.
Yes, karibu sana, karibu sana.
Yeah, nina familia.
Una familia kabisa.
Ndio.
Naam, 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 naam.
Na siwezi
Mkubwa kabisa.
Hizo ndio habari njema kabisa, ndio.
Wageni waalikwa tusikilize kwa makini.
Ndio.
siwezi nikamficha mtu ambaye niko naye.
Kabisa, ndio.
Yeah, nina mahusiano.
Wa viwango huyo.
Yeah, na ni mwanamke wa viwango ambaye analea familia kwa sababu mimi ni mtu mzima na watoto.
Kabisa.
Okay.
Ndio.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo ni mmoja kati ya wanawake wa viwango.
Tunakusikiliza.
Jina lake? Jina litakuwa special sana.
Kweli. Kweli.
Tufiche yani,
Ndio
Hapana.
tufiche hapo.
tulisikia.
Taja jina.
Wala haitodhuru. Shalom, wala haitodhuru.
Sije nikataja jina jingine hapo.
Shalom, unaweza ukashangaa uchambuzi wa michezo unaishia kutaja jina tu hapo.
Yaani umeamua leo hii usitujuze za kwenye michezo kwa sababu hilo tu. Hilo tu ndio limesababisha leo usitujuze. Sawa, tutafanyaje?
Yaani
Leo umegoma kutujuza.
jina ni kodi kubwa sana lile.
Ndio hiyo tunaitafuta.
Kwa sababu linatumika sehemu nyingi hilo jina.
Ndio tunaitafuta hiyo.
Yaani hata ukienda M-Pesa jina lake lipo.
Ndio hiyo tunaitafuta.
Ndio hiyo tunaitafuta.
Mnataka mniteke bwana.
Hapana.
Tuna hiyo tunaitafuta bana. Fanya hivyo bana.
Haya bwana, tuendelee bwana.
Hatuwezi kuendelea. Hatuwezi.
Tutaishia hapa hapa.
Bwana, binafsi leo tuishie hapa.
Ndio.
Huku kwenye
Shalom, kila la heri. Tutaonana baadaye kidogo.
huku kwenye michezo huku.
Ajua sasa mnanongwa nyinyi.
Huku kwenye michezo tumeshajua kwamba
Sasa tumechambua wenyewe.
Mnanisaidia mnanisaidia
Yanga anacheza leo.
Ndio.
kuguni kabisa.
Tumeshajua kwamba
Yanga inacheza.
Nabi bwana amewataja watatu pale Yanga.
Yeah.
Tumeshajua.
Tumejua Mbangula. Mbangula.
Awagonga virungu vya ugoko.
Virungu vya ugoko vile bado watu wana maumivu navyo mpaka leo.
Kwanza unajua
Yeah.
Mwingine kaenda shule,
Inatosha.
kuhusiana na Dube.
tumeshajua.
Achana masuala ya
Dube tunajua.
Dube ngoja.
Dube bwana anafanya mengi sana.
Tena
Na kaaga kule tumeshajua.
Kuna lipo jipya. Kuna lipo jipya.
Kaka.
mwanamke wa viwango.
Kaka taja jina.
Ambaye hatujajua ni mwanamke tu wa viwango.
Basi.
Mimi si nimemtaja.
Hapana.
Hujataja.
Nimemtaja.
Sasa basi Shalom, basi kwa leo sisi tuseme watu shukuru sana.
Tunakusubiri. Asubuhi njema baba.
Sawa sawa.
Tulipenda sana kuendelea kuwa na wewe, lakini bwana nani mchukua picha tunaomba
Hivi kwani hapo nje hakuna askari leo?
Hii imeisha hii.
Bina, hii imeisha. Imeisha, tunaenda katika hatua inayofuata.
EDTZ.
Hatua inayofuata bwana.
Karibu sana EDTZ.
Hatua inayofuata bwana ni
Mimi ngoja nikashike kamera bana.
Zamu yake.
ndio, sawa sawa.
Msogezee mic.
Na huyu si mwingine ni Eddie
Edi njoo kaka.
TZ.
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 Mic hiyo hapo.
Karibu sana.
Anajiita Tallman Never Die.
Yes, na ndugu yetu yes.
Safi kabisa.
Tallman Never Die.
Sasa we Shalom, jifunze kwa mdogo wako.
Ndio, wa mfano.
Yes, na uzuri ni kwamba EDTZ anafanya kazi nzuri sana kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio, ndio.
Ndio.
Karibu sana kaka.
Atupe wa viwango wake.
Leo ni siku ya wanawake duniani.
Bana uko poa?
Leo ni siku ya wanawake wa viwango, na sisi katika kuadhimisha siku hii ya wanawake wa viwango tumeonelea kwamba tuwataje wanawake wetu wa viwango wote.
Ndio.
Sasa wewe Bwana EDTZ, kama tunavyokuamini umekuwa ukifanyia kazi vizuri sana.
Mtaalamu wetu, mdogo wetu.
Yule mwanamke wako wa viwango ni upi yule?
Kwanza nashukuru sana kufika Vitamin Asubuhi kwa mara ya kwanza.
Oh, yes. Sio mara ya kwanza.
Huwa ni mtu wa nyuma ya kamera tu. Ni mtu wa nyuma ya kamera.
Kwa maana
Kwenye mic.
Ndio.
kusikika.
Kwenye mic hapa ni mara ya kwanza kabisa.
Okay, sawa sawa.
Ndio.
Naitwa EDTZ Tolman Never Die, mtoto wa Mungu. Yeah. Mwanamke wa viwango bwana, moja kwa moja ni mamangu mzazi.
Yep.
Kwa sababu zangu maalum.
Pigeni makofi.
Kwa sababu maalum, kwa sababu kwanza hakuna upendo ambao unazidi upendo wa mamangu mzazi.
Ni kweli.
Ndio.
Pili ni mwanamke ambaye hata iwaje, hata nije kukosea vipi, bado atanisamehe
Ni kweli.
Atakuvumilia, atakusamehe.
na nitabaki kuwa wa kwake tu.
Aha.
Yeah.
Mama Edi, makofi kwa Mama Edi, makofi kwake.
Mama Edi. Yule ambaye hujamtaja sasa, yule hata ukikosea hawezi kuendelea kukusamehe.
Ananisamehe naye, hana shida, yuko vizuri.
Naye anakusamehe. Sasa naye ndio tutaka umtaje.
Na uzuri wake hajataja, na mimi nafikiri aishie kwa mama hapo hapo.
Lakini
Aishi kwa mama.
Kwa sababu za msingi.
Sawa.
tuna maswali pia. Tunaruhusiwa kuuliza maswali kaka?
Hamna shida kaka, uliza.
Aha.
Ndio. Yasiyo magumu sana.
Lakini msimpe wakati mgumu kijana.
Nashukuru.
Bado nampenda huyu kijana mimi.
Napata ugumu hapa.
Ndio.
Una
Okay, nikusaidie kuongea.
Asante.
Mimi nina mpenzi, nipo kwenye mahusiano na kiukweli nafurahia sana, na enjoy.
Sasa ndo
Yeah.
sasa ukitojia jina hapo itakuwa vizuri sana.
Ndio hii message ulioniandikia kwamba kwa kuwa bado si rasmi kwa wazazi nisitaje hapa.
Rasmi.
Ndio hii.
Amna kodi naweza kufungua.
Unaweza kufungua.
Nafungua tu kodi vizuri, lakini kwa sababu mimi hapa baba mkuu wangu ni mtu ambaye yupo muda wote na redio. Asije akasikia akashtuka.
Hiyo.
Akasema huyu mbona ameanza kujitambulisha kabla yetu.
Kwamba inakuwaje natamba.
Hata posta hujaleta.
Sasa kwa hapo tu mimi mpenzi wangu jina lake kwa kweli ni my love. Nampenda sana.
Sawa.
Yeah.
Bwana huyu kijana bwana tumwache tu, amefanya vizuri sana.
Taja jina.
Wa viwango, wa viwango.
Tumeelewa binafsi, tumeelewa. Sasa Shalom wewe basi tutaonana kesho.
Tukutane kesho kaka.
Wewe Shalom, asante sana. Tulikupenda sana lakini wa viwango amekupenda zaidi.
Amekupenda zaidi.
Sawa bwana. Naona na mimi nipiga virungu vya ugoko.
Ndio.
Asubuhi njema.
Asante sana jamani.
Kama Samson Mbangula.
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.